Wenzetu wa OSHA wameendelea kuwa wanaboresha masuala ya kuimarisha usalama na afya mahali pa kazi kwa kuandaa miongozo mbalimbali, na leo hii pia wameona pamoja na kuwafahamisha maazimio yaliyofanyika kwenye mkutano mkuu wa Shirika la Kazi Duniani la kufanya usalama na afya mahali pa kazi kuwa haki ya msingi, lakini pia wameona ni vizuri nyinyi kama sauti ya wananchi kuweza kuwa na uelewa wa shughuli wanazozifanya na miongozo ambayo wanaifanya kwenye usalama na afya mahali pa kazi, hasa swala la kutoa huduma ya kwanza pale ambapo mfanyakazi anapata changamoto mahali pa kazi, kwa sababu huduma ya kwanza inaweza kusaidia lile tatizo kulififiza kuliko anapochelewa kupata huduma. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunashukuru sana kwa kutupa fursa hii. Na misingi ya haki maeneo ya kazi, ILO ilikuwa na misingi minne kabla ya kupitisha azimio hili katika huo mkutano mkuu wa 110. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kuwakumbusha tu misingi minne iliyokuwepo ni kama ambavyo imeainishwa hapo chini. Msingi wa kwanza ulikuwa ni uhuru wa kujumuika na utambuzi wa haki ya majadiliano ya pamoja, yani freedom of association and the effective recognition of the right to collective bargaining. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni msingi wa kwanza. Msingi wa pili ulikuwa ni kukomesha mifumo yote ya kazi za kushurutishwa na kulazimishwa. Na msingi wa tatu kukomesha ajira za watoto.
Ni kuendelea kutoa shukurani kwa namna ambavyo mmekuwa mkituongoza, mkitushauri, mkituelekeza, na kwa kweli tumeona tija kubwa sana. Lakini kama tunavyosema, nyinyi ndiyo masikio na macho ya wananchi. Mkielewa nyinyi majukumu yetu, mna uwezo wa kutusemea vizuri. Lakini wengi hapa pia ni wafanyabiashara, ni wawekezaji. Mkielewa, mtaelewa namna gani ambavyo taasisi hii katika usimamizi wa sheria ina tija. Kwa hiyo mimi naomba nikuhakikishie mwenyekiti pamoja na wajumbe wako kwamba sisi OSHA tutaendelea kufanya kazi kwa bidii na tutaendelea kutoa hii elimu kufikia makundi mbalimbali na sekta mbalimbali ili kuweza kujenga uchumi wa nchi yetu, lakini kuimarisha nguvu kazi ya taifa. Na yote ambayo toka jana tumekuwa tukiyapokea, tunasema tunaenda kuyatekeleza na tutatengeneza hizo program, na mbele ya kamati yako tutaleta utekelezaji wake.
OSHA, kazi salama, maisha salama.